Ni Mchondo Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba tuchunge muda tunapoelekea ni magharibi, lakini najua watu wamefunga. Kwa hiyo naomba niseme la kwanza, nitoe pongezi na hongera kwa Waislamu kwa kufunga siku tatu, lakini pia kuombea amani nchi. Naomba niseme neno kwa kutumia ujasiri, na hili neno nitufanye tutembee vifua mbele, kwamba Waislamu ndiyo muhimili wa amani katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muslims are the beacon of peace and stability in the United Republic of Tanzania. Na sioni haya kutamka neno hili.
Takbiri jama.
Sasa tunaposema haya hatusemi kwa kiburi, lakini tunasema kwa kuzingatia fact, kwa kuzingatia data. Sasa wapi yanaingia haya? Nitatoa kidogo kidogo, muda ni mdogo, lazima tuchunge muda. Kuna jambo limejitokeza tokeza kwa namna moja, linaweza likawa na kaukweli kwamba sasa amani bila haki inawezekana? Amani bila haki inawezekana? Sasa hata mimi sikatai, nishawahi kusema hata huko nyuma nikasema uwepo wa amani sio ukosefu wa vita, bali uwepo wa haki. Tuliwahi kusema hili neno. Lakini hii haki inayoletwa letwa kwa sasa kweli inazingatia ile haki yenyewe au ni selective ya kuchagua chagua? Maana kama ni haki tuzikubali haki zote, sio ikikugusa wewe unaichagua hii haki ile, ile hapana. Katika hilo la kuchagua chagua haki na kupuuza haki zingine zingine, Waislamu hatuwezi kukubali, hatuwezi hata kidogo. Hatuwezi kwenda kama nyumbu tu. Wewe mwana nyumbu, wangapi wameenda Serengeti? Nyumbu akianza wa kwanza, unaenda na gari yako hivi, huyu anaweza akavuka barabara akaenda hivi, alafu akaenda nyuma ya gari yako akarudi kule alikotoka. Hao wengine nao wote badala ya kuona sasa tunaenda hapa, wakatize, watafuata, watakata kona, watarudi walikotoka. Ndio nyumbu. Waislamu sio nyumbu.
Sallu ala nabi.
Tumefundishwa kufikiri. Kwa hiyo tunafikiri, tunaposema haki selective inakuwaje? Na naomba nitaje baadhi ya mambo, sitaenda kwenye detail sana leo, sio mahala pake, lakini hebu tukumbuke, wengine vijana mlikuwa hamjazaliwa. Tunapozungumza haki, wote tunakumbuka mauaji ya Mwembe Chai. Tunakumbuka ile video ustadhi amepigwa risasi, yuko chini kashika jiwe, halafu bwana mkubwa mmoja anamwambia mwenye bunduki, maliza huyo. Tunaikumbuka. Waislamu tulichoomba ni nini? Inquest, uchunguzi wa ndani ufanyike. Mpaka leo Wale walikuwa na familia, wale walikuwa na watoto, wale walikuwa na wake. Nani anajua walikuwaje watoto wale? Walisoma wapi watoto wale? Haikuwa haki yao, kwa sababu ingefanyika inquest ingeonekana kweli wangepata compensation. Lakini ile haki badala ya kutekelezwa ilikuwa ni kama uhaini. Ukisimama hadhara kama hii ukatamka mwembe chai.
Usiache kusubscribe Mchondo Online TV.